Madhabahu za koo na familia, miungu, mizimu, toka ndani ya familia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho watoto simama na watoto, iliyosimama na afya, toka kwa jina la Yesu. Achilia baba, mwachilie mama, maroho ya talaka, maroho ya mafarakano, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunavunja hizo madhabahu, tunaharibu hilo agano katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo mambo hayatokuwa, tunafuta kumbukumbu zenu, tunaharibu hilo agano mlilofanya na kuzimu na mauti halitosimama. Tunalipiga na agano la Pasaka, tunageuza mauti kuwa uzima, tunanyunyiza damu ya Yesu kati ya kiambaza kilichotenga mahusiano ya baba na mama. Tunatangaza uzima ndani ya familia, ndani ya watoto wetu. Tunapeleka damu ya Yesu huko vioni, sekondari, shule za msingi, chekechea. Tunafanya ukombozi kwenye hiyo ardhi, kwa walimu, kwa jina la Yesu. Kwenye hilo anga tunatangaza uzima kwa watoto wetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tuombe ombi hili kabla sijampa mwalimu. Hebu tuende mbele za Mungu, tuwaombee wale wadada na wakaka tuliowaamini kwenye nyumba zetu, hasa sisi akina mama, tukawaachia watoto wetu wawalinde. Hebu tuende mbele za Mungu tuombe toba na rehema. Chochote kilichokaa ndani yao kinyume na mpango wa Mungu, roho ya jiwe ikageuke roho ya nyama. Wawalee wale watoto kwa uaminifu na kuwapenda pasipo mateso, pasipo kuwaumiza wale watoto wachanga, wale malaika wa Bwana. Na sisi akina mama tukae na wale watoto wa nyumbani, wale wadada kama watoto wetu. Kama kuna mahali umemuumiza, anatafuta pa kulipizia kisasi, uombe toba jioni ya leo. Tunaenda kutengeneza kwa ajili ya familia. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo ninasimama mbele zako, ninaleta yule mtoto uliyenipa kwa ajili ya nyumba yangu wa kunisaidia.
Simama mbele zako, ninaleta yule mtoto uliyenipa kwa ajili ya nyumba yangu wa kunisaidia.
Ninaomba toba, ninaomba rehema pale ambapo sikuweza kumtendea sawa sawa na haki yako.
Naomba toba, naomba rehema pale ambapo sikuweza kumtendea sawa sawa na haki yako.
Ninaomba unirehemu e Bwana pale ambapo nimemtendea kinyume na watoto wangu.
Naomba unirehemu e Bwana, pale ambapo nimemtendea kinyume na watoto wangu.
Kwa jina la Yesu naomba toba na rehema kwa ajili ya roho yoyote iliyoko ndani yao, iwe ni uchawi, iwe ni ushirikina, iwe ni ukatili, iwe ni nafsi imejeruhiwa inatafuta kulipiza kisasi.
Kwa jina la Yesu naomba toba na rehema kwa ajili ya roho yoyote iliyoko ndani yao, iwe ni uchawi, iwe ni ushirikina, iwe ni ukatili, iwe ni nafsi imejeruhiwa inatafuta kulipa kisasi.
Jioni ya leo natuma malaika anayelinda watoto aende sasa kwenye nyumba za Watanzania.
Jioni ya leo natuma malaika anayelinda watoto aende sasa kwenye nyumba za Watanzania, damu ya Yesu ikalipe fidia kwenye huo mlango wowote uliofunguka ukampa adui halali.
Damu ya Yesu ikalipe fidia kwenye mlango wowote uliofunguka ukampa adui halali. Wale watoto wakateswa, wakahangaika, wakapigwa, kwa jina la Yesu.
Wale watoto wakateswa, wakahangaika, wakapigwa kwa jina la Yesu.
Peleka damu ya Yesu, haribu huo mlango, Tangaza uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaiachilia damu ya Yesu juu ya dada na kaka wa nyumbani. He Mungu, tunaomba moyo wa nyama, tunakataa roho ya ukatili, roho ya mauaji, roho za kichawi na kiganga walizokuja nazo kwenye nyumba zetu. Malaika wa Bwana unayelinda watoto, peleka sasa damu ya Yesu ikalete upatanisho, ikalete upatanisho hapo penye kizuizi, penye kikwazo, penye kipingamizi, kwenye hasira, penye chuki. Damu ya Yesu ikanene mema kwa watoto wetu, ikanene mema kati ya mama na dada, ikanene mema kati ya baba mwenye nyumba na wale watoto wa nyumbani. Kwa damu ya Yesu, kila kiambaza, kila kilichosimama, roho za ukatili, roho za kulipiza kisasi, tunazipiga kwa jina la Yesu, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Hiyo mipango mibaya waliokusudia, habari za sumu, habari za kuua watoto, kuwanyonga, kuwatesa, tunapiga hayo maroho kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe ni Mungu unayelituma neno lipate kuniponya. Fungua fahamu zangu nikapate kuelewa na maandiko. Fungua macho yangu ya ndani yatiwe nuru, nione maajabu yatokayo kwenye sheria yako. Katika jina la Yesu nasimama kinyume na mawazo ya kutangatanga, nasimama kinyume na mazoea ya neno la Mungu. Litume neno lako likaponye sasa, likaniponye sasa, mimi baba, mimi mama, mimi binti, kwa jina la Yesu. Mbingu zako zikatufunukie, malango yakawe wazi. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Yesu, mpake mafuta mabichi akaihubiri siri ya Kristo kwa bidii na kwa ujasiri, kwa damu ya Yesu. Shetani una mamlaka, tunaharibu kazi zako, mipango yako, maadui walio katikati yetu, tunaachilia damu ya Yesu, tunajifunika damuni mwako. Anza nasi umalize nasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu nimeomba na kuamini, amen. Praise, naomba muimbe wimbo moja wa kumleta mwalimu.
Wewe Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
Naomba tusimame tuimbe wapendwa.
Imba wewe Bwana, wewe Bwana ni Mungu unayeweza. Imba wewe Bwana, wewe Bwana ni Mungu unayeweza. Imba wewe Bwana, wewe Bwana ni Mungu Mungu unayetosha. Bwana unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Haleluya. Unatosha, unatosha. Sema Bwana unatosha, Bwana. Watosha, watosha, watosha Bwana. Yeah. Mwambie Bwana una nguvu, unazo, unazo Bwana. Yeah. Mwambie Bwana una nguvu yawe, hakuna kama wewe Bwana, unazo nguvu Bwana. Ye Bwana unaweza, Bwana waweza, waweza, waweza Bwana. Yeah.
Haleluya. Tunalitukuza jina lako Mungu wetu. Tunakubariki wewe peke yako ni mfalme. Wewe peke yako unaweza. Wewe peke yako unatosha. Hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulingana na wewe. Ni jioni ya neema nyingine ambao umetupa Bwana watoto wako wa kike na wa kiume kusogea tena madhabahuni pako, kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu tunakualika mahali hapa. Roho Mtakatifu tunakualika na nguvu zako. Roho Mtakatifu tunakuhitaji useme nasi. Wewe ndiyo mwalimu mzuri, wewe ndio unayetujua kuliko tunaweza kujieleza. Tuko chini ya miguu yako mfalme wa wafalme, tukiomba rehema na toba na msamaha. Damu yako ya thamani inayonena mema ikapita ikitutakasa kabisa, ikituondolea uovu na dhambi na makosa kwa damu ya thamani. Bwana, tunajinyenyekeza chini ya miguu yako, wewe uliye mtakatifu, mtakatifu peke yako, uliyezungukwa na utakatifu. E mfalme wa wafalme, tunaomba utukufu wako na nguvu zako na heshima yako. E Bwana, vibaki peke yako kwako. Asante kwa kuwa jioni hii unaenda kusema nasi kwa lugha nyepesi, tukisimama kinyume kabisa na kila mtandao wa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu ninafunga kila mamlaka za giza, ninakemea kwa damu ya mwana kondoo zikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwepo wako e Bwana uwe pamoja nasi, sema nasi kwa lugha nyepesi tuweze kuyaelewa na maandiko, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, amen. Tukiwa tumesimama, niombe tufungue Biblia zetu kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 27 na wa 28. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 27 na wa 28, Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake, mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, kaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Tukae watu wa Mungu. Leo ni siku ambayo tutasimama zaidi na semina yetu ambayo ni ya familia, na kichwa cha somo ni nini mpango wa Mungu juu ya familia? Ni nini mpango wa Mungu juu ya familia? Ni nini mpango wa Mungu juu ya familia? Mistari tuliyoisoma inatuonyesha namna ambavyo Mungu aliumba mwanamke na mwanaume aliwaumba, na baada ya kuwaumba kawaambia mwende Biblia inasema akawabarikia, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Ndiyo kazi ambayo Mungu anaianza na familia ya kwanza, familia ya Adam na Eva, familia ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema familia ni mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Familia ni mpango wa Mungu. Familia ni mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Familia ni mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Kwa nini ni mpango wa Mungu? Kwa sababu familia hii ya Adam na Eva, mistari hii tuliyosoma inaonyesha ndo uasisi wa kwanza, waasisi wa kwanza wa ndoa. Ndo namna ambavyo ilimpendeza Mungu. Familia inaanza na wanandoa, wanandoa ambao wamefunga ndoa, wanandoa ambao ni wa jinsia mbili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Familia ambayo Mungu ameianzisha ni familia ya mwanaume na mwanamke. Hiyo ndio familia ambayo Mungu ameianzisha. Na familia ya kwanza ya wazazi wetu ambao ni Adam na Eva, tunaona ilikuwa na ushirika mkubwa, ilikuwa na ushirika mzuri na Mungu, ilikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Ndio maana tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa 8 mpaka wa 13, ule mstari wa 8 mpaka wa 13 kwenye kitabu cha Mwanzo utaona namna ambavyo kabla ya anguko Mungu alikuwa ana kawaida ya kuwatembelea. Kila jioni walikuwa wanatembeleana. Mungu anashuka bustanini, anaongea nao, anazungumza nao. Maanake ni nini? Mungu anatuonyesha familia ambayo ina ustawi ni familia yenye ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Familia yenye ustawi ni familia yenye ushirika na Mungu. Adam na Eva walikuwa na ushirika na Mungu kabla ya kuanguka, kabla ya anguko. Kila jioni Mungu alikuwa anawatembelea, walikuwa na mazungumzo, pengine walikuwa wanamshirikisha mambo fulani fulani ambayo yametokea katikati ya siku nzima. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida. Na nini tunajifunza kwa hawa wazazi wetu? Kumbe sisi kama watoto wa Adam na Eva, lakini ambao tumeendelea zaidi mbele na kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yatupasa kuwa na familia zenye kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yatupasa kuwa na familia zenye kumcha Mungu. Familia isiyo na Mungu, familia isiyo na ibada ni familia yenye anguko. Ni familia yenye anguko. Angalia, baada ya anguko la pale Eden, Mungu anawaita, wanajificha. Hawana ujasiri wa kukutana tena na Mungu. Hawana ujasiri tena wa kuzungumza kama walivyokuwa na fellowship. Nini kimetokea? Dhambi imewatenganisha. Na kitu ambacho kinaingia haraka, tunachokiona kwa haraka kwenye hii familia ndogo ya baba na mama tu, Adam na Eva, ni hiki: lawama. Sema lawama. Lawama. Mungu anapoanza kuuliza maswali, anawatafuta Adamu uko wapi? Eva uko wapi? Kinachojitokeza ni huyu mwanamke uliyenipa. Mbona sikuoni kwenye nafasi yako? Ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Ni kana kwamba wanaanza sasa kuanza kulaumiana. Mungu anasema ningekuwa, Adamu anasema ningekuwa peke yangu pengine singeanguka. Kwa sababu nimeanguka ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Tunajua historia, tunajua vizuri maandiko ya hapa, namna ambavyo Shetani aliingia akawadanganya, wakajikuta wameanguka. Lakini katika anguko lile haionekani toba, lakini kinachoonekana ni lawama. Roho ambayo imetawala familia nyingi siku za leo. Bwana Yesu asifiwe. Kulaumiana. Roho ya lawama imetawala familia nyingi. Unaweza kumkuta baba muda mwingi anamlalamikia mke wake, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu mwanamke. Na baba na mama naye anasema huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume. Kilichotokea pale Eden kinaendelea mpaka leo, lakini kwa staili tofauti tofauti. Na wewe na mimi tunajua kabisa namna ambavyo tunakaa ndani ya familia zetu, namna ambavyo kuna vikao vingi vimekaliwa, majadiliano mengi yamefanyika, lakini ni nini ambacho kimeingia? Lawama, hali ya kulaumiana. Roho Mtakatifu wakati naandaa ili soma akananiambia kuna shida kubwa, na ndoa nyingi ziko kwenye shida kubwa, na wakati mwingine zingine ziko katika hatari ya kuvunjika, na nyingine yumkini zimeshavunjika. Ukifuatilia ni nini chanzo? Lawama. Walianza kulaumiana, wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye. Kitu ambacho na Adam naye amekifanya wakati anatokea Mungu na kumuuliza, umefanya nini? Umekula nilichokuambia usile? Anasema, si huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye anaulizwa, umefanya nini wewe? Ambia ni nyoka ndiye amenidanganya. Yaani kila mtu anatafuta kurusha mpira kwa mwingine. Mungu atuponye watu wa Mungu kutoka kwenye hiyo eneo ambalo limekuwa ni shida kubwa ndani ya familia, roho ya kulaumiana. Hapa kila mtu tungeweza kuulizana maswali. Kuna namna ambavyo tunalaumiana. Kweli sio kweli? Tunalaumiana. Hatuko kutengeneza, hatuko kufikiria hebu tulimalizeje hili jambo, lakini tuko kuangalia nani amefanya nini. Wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo. Adamu anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye anasema ni nyoka ndiye aliyenidanganya. Changamoto. Changamoto. Roho ya kulaumiana. Laumu. Laumu imekuwa na nguvu ndani ya familia nyingi. Lawama zimekuwa na nguvu. Yaani hii roho ya kulaumiana imebeba nguvu kubwa, na matokeo yake ni kama nilivyosema, unakuta watu wanafika mahali sema kama ni hivyo basi, kama ni hivyo basi. Familia zinajikuta ziko katika wakati mgumu sana, lakini ni kwa sababu tu ya kulaumiana. Nia ya Mungu kutupa familia, nia ya Mungu kutupa familia ni ili tuweze kuishi katika familia yenye furaha na amani, furaha na amani, lakini ili Mungu aweze kuachilia baraka katikati ya familia zetu. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Alitamani familia iwe ni sehemu ya kwake yeye, awe na ushirika na hii familia, na tu sio ushirika, aweze kuona tunakaa kwa furaha na amani na upendo na mshikamano kama vile yeye alivyo. Ndicho anachotamani kukiona tukiwa tuna. Hiyo ndiyo nia ya Mungu ya kuanzisha familia. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani awe na ushirika na sisi, anatamani tumpe Mungu nafasi, apate nafasi. Lakini familia nyingi tumemweka Mungu pembeni, tumekwenda na mambo yetu sisi wenyewe. Mungu anatamani atubariki. Na ndiyo maana unaona hapo tulikoanza anasema Mungu akawabarikia, akawaambia nendeni. Haya ni mazungumzo ya Mungu na watu wake au na familia ya kwanza. Ile familia ilibeba uwakili wa Mungu kwamba huu uzao wa mwanadamu kadiri utakavyokuwa unaendelea kuongezeka ndivyo nitakavyokuwa na ushirika nao. Na ushirika nao ni nini? Nataka niwabariki, nataka niwe na wakae kwa furaha, wakae kwa amani. Ndicho Mungu anachotafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaiangalia familia Ya ndugu yetu mwingine tunasoma kwenye kile kitabu cha Ayubu, ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ayubu 1:1 mpaka 3. Kitabu cha Ayubu ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 3. Familia ya Ayubu iliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Iliishi maisha ya kifamilia ile ambayo Mungu alitamani kuiona. Tusome Ayubu ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja wa aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Sifa ya kwanza, Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii familia sifa yake kubwa ilikuwa ni kumcha Mungu. Pamoja na watoto wengi Ayubu aliyokuwa nao, pamoja na watu wengi aliyokuwa nao, pamoja na mali nyingi alizokuwa nazo, lakini bado Ayubu alimcha Bwana. Haleluya. Mpaka inafika mahali Mungu anajivunia familia ya Ayubu. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni familia inayomcha Mungu. Ayubu alijua kuwaombea watoto wake. Ayubu alijua kuwatolea sadaka. Ayubu alijua kuibeba familia. Ayubu kama kichwa cha familia alijua kusimama na Mungu, alijua kumtambulisha Mungu wake kwa mke wake na kwa watoto wake na kwa kila aliyekuwa ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanafamilia, yatupasa kuwa watu wanaomtambulisha Mungu tuliye naye. Tusiwe na Mungu wa kificho, tuwe na Mungu wa waziwazi. Kuna familia ambazo ni kweli tunakuja kanisani lakini hatuna ibada za pamoja. Ibada za baba, mama na watoto ndani ya nyumba zimepotea. Utakuta ni mama aidha yuko na watoto au baba yuko na watoto au watoto wenyewe, baba na mama wote wako kazini, wako huku na kule. Hakuna ibada. Nguvu ya ibada hamna. Mungu anatafuta fellowship na familia. Atupate wapi? Aachilie wapi baraka? Aachilie wapi? Afanyeje? Wapi anatukamatia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Aliishi vizuri. Ayubu alimcha Mungu. Na unaweza ukaniuliza, unajuaje? Wakati Ayubu amepita kwenye mapito fulani, mapito ambayo tunayajua yote, tunamuona mwanamke ambaye amefika mahali moyo wake umechoka, ameshakata tamaa, anaona bora afe. Anamwambia, utaendelea kushikamana na huyo Mungu wako mpaka lini? Ziko familia ambazo baba ameshikamana na Mungu, mama yuko mbali. Akina mke wa Ayubu wako mpaka leo. Haleluya. Akina mama Ayubu wapo mpaka leo, ambao unaweza kukuta baba ndo yuko rohoni, ndo anahangaika, ndo anawaombea watoto, ndo anafanya hiki, ndo anakimbizana huku na kule, anatamani Mungu ajulikane katikati ya watoto, ajulikane katikati ya familia. Mama Ayubu hana habari na hayo. Lakini wakati huu tunachojaribu kuangalia ni nini? Namna ambavyo Ayubu alijua kusimama kwenye nafasi yake kama baba, lakini pia kujaribu kumwelewesha mke wake kwamba katikati ya maisha pia kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mke wake, mke wangu, tupate tu mema, tusipate na mabaya. Tupate tu mema, tusipate na mabaya. Maanake kuna mema mengi kama wanafamilia, kama wanandoa waliyapata.
kutoka kwa Mungu. Na sasa wanapita kwenye wakati ambao kuna changamoto, na anayemcha Mungu haogopi changamoto. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema yatakapokuja. Kuna watu hawataki kumjua Mungu anapopita kwenye changamoto, ila tunataka kumuona Mungu kwenye mema. Mjue sana. Ukimjua Mungu, haijalishi utakutana na ugumu wa namna gani, bado utamjua Mungu, bado utamcha Mungu, bado utamtegemea Mungu. Haijalishi umekutana na wimbi kubwa kiasi gani, bado utasimama tegemea Mungu, bado utampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu analijua hilo. Anasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Kwa lugha nyingine, yeye alimjua Mungu hata alipopita wakati ambapo watoto wameondoka, mali imeondoka, afya imepigwa, bado aliendelea kushikamana na Mungu. Na ndio maana anasema mke wake, utaendelea kushikamana na Mungu wako mpaka lini? Kuna watu wanashikamana na Mungu hali ikiwa nzuri, mambo yanapokuwa yameharibika huwaoni, huwasikii. Kwa nini? Anakuambia mambo magumu, ngoja kwanza. Mungu atusaidie tuweze kuwa na familia kama aliyokuwa nayo Ayubu. Familia ambayo pamoja na changamoto alizokutana nazo, pamoja na mapito aliyokutana nayo, Ayubu bado aliendelea kumcha Bwana. Katika maisha tunayoishi changamoto zipo, lakini zisitutoe kwa Yesu, zisitutoe kwa Mungu, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao mambo yakiwa mazuri utawaona baba mchungaji, utawaona wapi kanisani, utawaona. Ngoja wapite kwenye wimbi hapa na pale, huwaoni. Akina mama Ayubu wapo. Mume akiwa na hali nzuri ya uchumi, utaona jino mpaka la Christmas kama lipo. Fedha ikipungua akapigwa kwenye eneo moja au lingine, humuoni. Humuoni. Ameshabadilisha na namba saa nyingi. Kwa nini? Hayuko na Mungu, hamjui Mungu. Mtu anayemjua Mungu hatishwi na changamoto. Mtu anayemjua Mungu hatishwi na changamoto ya aina yoyote, kwa sababu anajua yuko Mungu juu mbinguni, anaweza kushughulika na kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Familia yoyote inayomcha Mungu ni familia yenye nguvu. Ni familia yenye nguvu. Na nitake kusema hakuna familia duniani ambayo haina changamoto. Tunatofautiana tu, lakini tunajua pia na namna ya kuzitatua. Changamoto ni changamoto. Tatizo ni je, unatatuaje changamoto yako? Bwana Yesu asifiwe. Ziko familia ambazo malezi yake pia, malezi. Hapo tumeshatoka kwa baba na mama, Mungu ameshatubariki kidogo, tuna mtoto mmoja, wawili, watatu, au hata kama sio watoto, lakini tuna ndugu na jamaa ambao tunakaa nao. Wanamjua Mungu wako? Wanamjua Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto ambao, kuna familia ambazo unakuta baba au mama, mtoto akitaka kitu fulani, yani hajuagi kunyima. Watoto hawajuagi kukosa, wanajua kupewa. Vipo pale, wanapewa, wanapewa, wanapewa. Sigombani na mapendo ya watoto, amini wazazi kwa watoto. Kuna upendo, na ndicho Mungu anachotamani tufanye wazazi, kwamba tuwapende watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwapenda watoto, lakini sio ule upendo wa kuwafanya watoto washindwe kujitambua wao na nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumpa mtoto kila kitu sio kumpenda, na wala kumnyima mtoto kitu sio kumchukia. Kuna malezi ambayo yameibuka leo katika familia zetu mpaka unachoka kabisa.
Na ni watu ambao tuko humu humu makanisani, sio kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malezi ya ajabu yanaendelea. Lakini tusio malezi. Kuna familia ambazo akina mama wenzangu hapa na sisi lazima tusemane kidogo. Leo kuna mtindo ninauona Dar es Salaam, sijajua huko mikoani au nje. Lakini kuna kamtindo ambako unamkuta mtu anaenda sokoni, anaenda kununua nyama, atasimama pale buchani, atamwambia nikatie katie hii nyama. Nyama itakatiwa katiwa buchani. Atatoka hapo ataenda sokoni, atamwambia nimenyee viazi. Kuna muuza mboga anamwambia nikatie katie na mboga. Kuna kumuuza ndizi anaambia nimenyee kabisa. Anaenda kununua nazi, nikunie kabisa. Sijui ni huko nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni huko nilikotoka. Nazi unakuniwa sokoni, nyama inakatiwa katiwa buchani, viazi vinamenyewa sokoni, ndizi zinamenyewa sokoni. Ndani una binti amemaliza form 4, una binti amemaliza form 6, una binti amemaliza la 7, hajui kukata hata kitunguu. Kila kitu kinaletwa ready made, tayari kuwekwa kwenye sufuria. Hebu niambieni wazazi wenzangu, tunapeleka wapi watoto hawa? Tunapeleka wapi kizazi cha leo? Ni kweli ni maendeleo? Ni kweli ni ustaarabu? Tunaleaje watoto? Haya, unamkuta mama, baba, familia iko vizuri, Mungu amewabariki, wako vizuri, na kuna mjakazi yuko pale ndani, kila kitu dada, dada, dada. Amemaliza kula, dada njoo toa vyombo. Amemaliza, dada mletee mtoto nguo. Mtoto anaitwa mtoto sasa. Wacha niseme ukweli, duniani tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Duniani tunapita, hatuna mkataba na Mungu. Hilo yai lako unalolilea kwa staili hiyo, unakuja kumwachia nani mzigo? Kwa sababu watoto wanaofanya kazi wanapendwa. Watoto wasiofanya kazi hakuna mtu anayemtaka. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Mwisho wa siku tunatengeneza kizazi cha lawama kule kule. Kwa sababu akienda kwa mama mdogo, akirudi, story itakayorudi kule, mama mdogo alikuwa ananitesa. Alikuwa ananiamsha saa 11. Alikuwa ananiambia nifue. Mama mdogo alikuwa ananiambia nipikie chakula cha watu 10. Kwa nini? Alizoea nyumbani mambo ni remote control. Mama akirudi, nazi imekunwa. Mama akirudi, ndizi zimemenywa. Hajui hata kukatakata nyama. Alafu tunategemea tuone familia bora. Mungu hakuumba familia ya staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajaumba familia namna hiyo. Unaweza kuuliza, kwani uliona wapi akifundisha kazi? Ngoja nikuulize swali. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utakutana na familia ya Adam mwenyewe. Ana watoto wawili ambao wanatamkwa kwa kazi zao. Mmoja alikuwa mkulima, mwingine alikuwa ni mfugaji. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wazazi walikuwa wanapiga kazi na waliofundisha watoto kazi. Ndio maana wanaposogea madhabahuni kutoa sadaka, kila mtu ana cha kwake alichofanya. Sasa wewe unapolea mtoto katika mazingira ya kudekeza au kupenda kupitiliza, unategemea unaacha mbegu gani nyuma? Na tuko humu humu kanisani.
Ni Wakristo wala sio watu wengine wa nje. Naongea na sisi hapa kina baba na kina mama tulioko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu dada, kufua dada, kupika dada, sokoni dada, vyombo dada, kila kitu dada. Huyo wa kwako ni saa ngapi? Kwanza ngoja nikwambie, unamnoa vizuri huyo, lakini wa kwako anaharibika. Ukinichukia kwa utukufu wa Mungu, ukinipenda kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Na najua kuna watoto hapa sasa maza unataka kutuambia tuwe tunaamka mapema. Ndio. Mtoto unalala mpaka saa 1. Hii hicho kitanda kina nini? Baba mama wameamka, walishaenda makazini. Mwacheni mtoto alale, amechoka. Kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe. Naongea familia ambazo tunaishi, si ndio tunaishi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko humu humu ndivyo tunavyoishi. Watoto wetu wanaamka saa ngapi? Na watoto ambao ni wa wenzetu wako kwetu wanaamka saa ngapi? Unaweza kukuta ni mtoto wa ndugu yako, ni mtoto wa baba yako mdogo mkubwa, yeye ndo anatakiwa kwanza saa 11 ameshaamka. Yuko rika lile lile na wakwako. Lakini wakwako amke saa ngapi? Saa 1. Kwa nini? Yuko nyumbani. Yuko nyumbani kwao. Lakini yule ambaye ametoka kwao kaja kwako, wacha amke saa 11. Mungu atuponye wanafamilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu atuponye kwa jina la Bwana. Haleluya. Mungu amekusudia tuwe na familia bora, yenye upendo, yenye furaha, yenye kumcha Mungu, lakini yenye kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ninachotamani kuongea hapo ni nini? Yesu mwenyewe alikuwa na maombi kwa baba yake. Wakati fulani akapita wakati mgumu, akakutana na kipindi kigumu, akaenda kwa baba yake, akamwambia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Si kwamba Mungu alishindwa, lakini alitaka mapenzi yake afanyike, na akamwambia utapita hapo hapo. Alichofanya, alimtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu mwenyewe alijua kuachilia mapenzi yake kwa mtoto wake, kwa nini wa kwako wewe unataka kila kitu ni ndio, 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 ndio? Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Lawama zinaendelea pale ambako sasa tumetoka kwetu sisi kama wanafamilia, kwa maana ya baba na mama, zimeenda kwa watoto. Watoto nao wameiga kutoka kwetu. Na vinavyoigwa ni nini? Nimekuambia kimojawapo ni kosa la kuto kumfundisha mtoto wako kufanya kazi. Unapokuwa haupo, anapoenda kwa mwingine au kwa baba mdogo au kwa shangazi au kwa yoyote yule, akiambiwa afanye vile vinavyotakiwa kufanya, ni lawama na malalamiko. Lawama na malalamiko. Roho ya lawama inatembea ndani ya familia, kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, kutoka kwa watoto kwenda na kwingine na kwingine. Ngoja saa ambayo mtoto ameharibikia mahali fulani, labda ni msichana amebeba mimba akaja nayo nyumbani, baba hajajua. Ghafla baba anajua hali imeshaharibika. Lawama ya kwanza inakwenda wapi? Kwa mama. Na nina ushahidi, kuna mtu alifukuzwa mama na binti yake, akafukuzwa kabisa, kisa binti amebeba mimba. Mwingine akamfukuza mtoto saa 4 za usiku, namuona binti anagonga kwangu ti ti ti, nauliza kuna nini? Baba amenifukuza saa 4 za usiku.
Saa 4. Huko ndani walisharushiana maneno ya kutosha, wameshalaumiana vya kutosha. Mwisho zambia kama ni hivyo, simtaki hapa nyumbani kwangu, simtaki hapa nyumbani kwangu. Haya mambo yapo hayapo, watu wa Mungu? Mtoto akiharibikiwa huwa ni wa mama, lakini mtoto akiwa mzuri huwa ni wa baba. Na ndivyo imeandikwa hata kwenye Biblia, mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini mwana mwenye hekima na busara ni nani? Humfurahisha babaye. Kwa hiyo kumbe kina mama tuna kazi ya ziada ya kuwafanya watoto wasiwe wapumbavu. Na wewe ambaye unafikiri unamfurahisha mtoto wako, ni mzigo wako kesho na kesho kutwa. Nimeongea vibaya? Unafikiri ndo unamlea. Nataka hiki kimeletwa, nataka kile kimekwenda. Nataka kwenda sehemu fulani, nenda. Leo nataka nikajirushe na kina nani, nenda. Hiki na hiki kine, nenda. Sawa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wazazi ni msingi kwa watoto. Wazazi ni msingi kwa watoto. Kama wazazi, kama msingi ukiharibika, uwe na uhakika hili jengo ambalo limebeba mtoto wa kike na wa kiume, limebeba mtoto wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, hausitegemei lisimame imara. Kwa nini? Msingi ambao ni baba na mama tayari ulishaharibu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wanafamilia, tujifunze kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafamilia, tuwafundishe watoto kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafamilia, tujifunze kuwaonya watoto wetu. Haleluya. Tujifunze kuwaonya. Biblia inasema onya, karipia. Kuna familia haijuagi kuchapa mtoto. Amina. Hapo mtanyamaza na watoto hapa watanikasirikia. Lakini mimi ninachojua ya kwamba hakuna mtu aliyewahi kuokoka kuliko Biblia. Amen. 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 Biblia inaniambia hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ukisoma kwenye ile Mithali 22 mstari wa 6 utakutana na hiyo habari. Mlee mtoto katika njia impasayo. Njia impasayo ni ipi? Mojawapo ni kumfundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njia impasayo ni ipi? Ni kumuonya. Njia impasayo ni ipi? Ni kumkaripia. Njia impasayo ni ipi? Na viboko, lakini sio vya kuumiza sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Msingi ukiharibika, kwa maana ya sisi wazazi tukashindwa kuwekeza vitu vya kueleweka ndani ya watoto, tukakimbizia watoto Nairobi, Uganda, Kenya na kokote, kwa sababu tu hatutaki kulea, wala sio pesa, hatutaki kulea. Wewe unaniambia mtoto wa darasa la pili unampeleka Nairobi, kweli ni elimu? Ni elimu darasa la pili? Wakati tunapelekaga watoto Ubungo kipindi ambacho wanakuwa wanafunga au wanafungua, unakutana na kitoto kidogo kinaenda Nairobi, kinaenda Uganda. Hey, Mungu tusaidie. Haleluya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Utamlea saa ngapi mtoto?
Kama darasa la pili yuko boarding. Tangu anajua kujua mpaka anamaliza, anamjua mwalimu na wanafunzi wenzake. Habari ya kukuheshimu wewe na kukutambua kama mzazi inakuwa ni ndogo. Na ndio maana unakuta sasa watoto wanamjibu baba kama vile anamjibu warika lake tu. Kwa nini? Hajawahi kujuaga baba ni nani. Hajawahi kujua mama ni nani. Anamjua mwalimu na kiboko chake. Sasa nimekuja nyumbani hakuna kiboko. Kumbuka nina muda mfupi tu wa kukaa hapo nyumbani kwa sababu nina mwezi mmoja. Ile wiki ya kwanza mnaniangalia kama yai, bado mtoto amechoka, apumzike, alale, asiamke, hata kanisani haendi, hata jumuiya Jumamosi haendi, yuko pale amechoka, amerudi kutoka shule. Wiki ya pili ndo anaanza kuchangamka, mama unajua nimemisi hiki na kile na kile, mtaenda huku na kule. Wiki ya tatu maandalizi ya kurudi shule. Wiki ya nne likizo imeisha, ameondoka. Maisha yanakuwa ni mwendelezo, tem baada ya tem, huku mtoto anaendelea kukua. Asifiwe Yesu. Ikifika saa ya ibada, watoto wamesinzia au kuna tamthilia, waache bwana, hawajaangalia TV siku nyingi, waache. Kwa mtoto yuko na remote kwenye tamthilia. Inawezekana familia hizo haziko hapa, lakini ziko huko kwingine. Mungu atuponye kwa jina la Bwana. Kwa sababu tunawanyima watoto nafasi ya kutujua sisi kama wazazi. Lakini pia na sisi wazazi tunakuwa tunakosea kwa sababu watoto hawatujui sisi. Matokeo yake tunakuja kuwa wakali tunapoanza kuona mambo hayaendi kama tulivyotaka yaende. Ni kweli ana akili ya darasani, ni kweli ana ufahamu mkubwa, lakini ndani yake hakuna Mungu. Ndani yake hakuna hofu. Kwa hiyo ana ujasiri wa kukujibu chochote, ana ujasiri wa kufanya chochote kwa sababu hakujui. Wacha niseme mafanikio nje ya Mungu ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio nje ya Mungu ni nini? Ni ubatili mtupu. Hawakawii watu hawa ambao wanaonekana wamesoma, wameendelea, wanakuja kuambia sikujui. Sikujui. Kwa nini? Anakuona tu kama mtu mwingine wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini wacha nikazie kwanza point hii kwenye Mithali 22:15. Mithali 22:15. Anasema hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Hebu wazazi tusome.
Umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufupilia mbali.
Fimbo ya adhabu itafanya nini? Itaufukuzia mbali. Sehemu nyingine Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Ukisoma ile Mithali 23:13 nafikiri inaongea kwa habari ya namna ambavyo kama mzazi kuachilia adhabu ambayo sio nzito, kwa sababu kuna mahali Biblia inasema tukae na watoto wetu kwa upendo, kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwachokoze watoto wetu, tusiwaonee. Na hapo ni akina baba wanaambiwa, enyi wakina baba msiwachokoze watoto. Bwana Yesu asifiwe. Msiwachokoze. Lakini habari ya kulea, wazazi tumepewa mamlaka ya kuwalea watoto, ya kuwaongoza katika njia ipasayo. Ukisoma ile Kumbukumbu 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Mstari wa 2, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Mstari huu wa 2 na wa 3 anasema upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe mwanafamilia, baba uliyeko hapa, mama uliyeko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba uliyeko mahali hapa, mama uliyeko mahali hapa, neno la Mungu linatuelekeza kuwafundisha watoto kuzishika sheria za Mungu. Na anasema sio mtoto tu, na mpaka mjukuu. Kina bibi, haleluya. Haleluya kina bibi. Amen. Mfundishe mjukuu wako kuzishika sheria za Bwana. Haleluya. Mfundishe mtoto wako kuzishika sheria za Bwana. Haleluya. Mungu anatuelekeza kuwafundisha watoto mpaka wajukuu. Nini Mungu anachotafuta? Ili katika hayo mafundisho aweze kuachilia baraka. Nimesema baraka nje ya Mungu ni ubatili mtupu. Tumeona watu wengi ndio wanaonekana kana kwamba wamefanikiwa, lakini ni vya muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine vina maagano magumu, hata ukipewa hutatamani kuvila. Lakini baraka za kiungu hazina majuto. Haleluya. Baraka za kimungu hazina majuto. Tujifunze kuwafundisha watoto wetu kulishika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na niongee na vijana wetu ambao wameshakuwa kuwa. Hebu tufungue ile Isaya 30. Isaya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapa niongee na vijana. Haleluya vijana. Vijana haleluya. Tusome. Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Waendao kutelemkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Naongea na vijana. Ole wa vijana. Anasema ole wa watoto waasi ambao wanategemea, haleluya, wamejifunika kwa kifuniko, wamejifunika kwa kifuniko, Vijana wengi wamejifunika kwa kifuniko. Akiwa nyumbani amejifunika kwa kifuniko, akitoka nje hafanani na vile alivyo ndani. Ni nini? Amejifunika kwa kifuniko kisicho cha Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaelewa maana ya kujifunika au kifuniko. Kifuniko maana yake huyu mtu sio alivyo, unavyomuona hivi kwa nje sivyo alivyo huko kwa ndani. Na hawa wamejaa kila upande katika nyakati za leo. Utawakuta ni vijana ndani ya nyumba, kwa kweli amekaa kama kweli ni kijana mnyenyekevu, lakini ukikutana na habari zake huko nje masikio yanawasha. Ukimkuta kanisani anacheza pambio, haleluya, amina. Akitoka hapo nje habari zake ni nyingine. Iliwahi kutokea kipindi fulani, mwaka fulani, Arusha. Sio habari nzuri sana, lakini wacha niseme kwa vijana tusikie. Huyu alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Ametoka nyumbani, ameaga, anaenda kwenye kipindi. Ni binti. Alipofika nje, kuna duka la mangi jirani, kuna rafiki yake, ndugu zetu wengine hawa, haleluya. Pale akachukua yale mavazi yao akavaa, akaenda alikokuwa anaenda. Kwa hiyo hata angepishana na babake hapo nje asingemjua. Ashapiga, amemaliza. Akaenda kwa rafiki yake Mbauda. Wamefika, wameongea kuongea, wamefanya walioyafanya. Baada ya muda akabanwa kifua. Kumbe yule binti alikuwa ana pumu. Imembana, imembana, imembana. Hakuwa ametembea na ile ya kujipulizia mdomoni. Kijana akaona haya mambo yamekuwa magumu, akafunga mlango akakimbia. Huku nyuma yule dada akaondoka. Wazazi wanasubiri, huyu ameenda kipindi gani, mbona harudi? Kipindi gani, mbona harudi? Amesubiri, wamesubiri, wamesubiri. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, twende polisi. Wakaenda polisi, wakaambiwa ana miaka mingapi? Wakaeleza, wakaambiwa mpaka baada ya masaa sijui 24, sijui 12. Wakatulia. Kesho yake, kesho kutwa yake ndio inajulikana kuna binti fulani amekutwa mahali amevaa mavazi mengine, amejifunika kifuniko kingine. Kila wakijaribu kuunganisha picha wanajua mtoto wetu hawezi akavaa mavazi ya namna hiyo, hawezekani, inakuwaje? Akasema hey, nendeni. Kwa sababu kule baada ya kunini sijui walipeleka mochari, sijui walipeleka wapi, mimi sijui, lakini walimkuta na yale mavazi aliyoenda nayo kule, alivaa, wakamvalisha, sababu si ndio aliyoingia nayo ndani, wakamvalisha haya. Wazazi wanaenda kukuta mwili, akapiga hijabu, akapiga ile aliyopiga, amemaliza. Isaya anasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini sio cha roho yangu. Wanangu wa kike na wa kiume, umejifunika na kifuniko gani? Wengine wanakuja kanisani ni ili wapate tu, akishakupata kifuniko amekiondoa. Kwa nini? Hakuwa amevaa kifuniko cha roho wa Mungu. Unakuta mtu anaishia kujuta, ningejua, ningejua, ningejua. Hukujua kwa sababu hukutaka kumuuliza roho wa Mungu. Haleluya vijana, haleluya vijana. Jambo lingine ambalo linasumbua ni siri.
Usiri uliopitiliza. Yusufu anasema kwenye ni Mathayo kama sijakosea, wakati anapata habari ya kwamba Mariamu ni mjamzito, anasema akawaza moyoni kumwacha kwa siri. Kumwacha kwa siri. Vijana mna siri. Mna siri ambazo zinakuja kuwatesa baadaye. Kwa nini usimfungukie mama? Kwa nini usimfungukie baba? Kwa nini usiende kwa watumishi? Kuna nini? Kwa nini unabeba hicho kitu mwenyewe? Asifiwe Yesu. Siri. Unamwona mtu ananyong'onyea, mtu anaisha, huelewi ni nini. Ukimuuliza kuna nini hakwambii. Mbona nakuona hali yako hasemi. Siri. Kumbe ndani ameumizwa, hana namna ya kuongea. Na wakati mwingine ni kwa sababu tayari ulishaonywa, acha hiyo njia, hutaki kusikia. Umefika mahali umegonga mwamba, nyuma huwezi kwenda, mbele huwezi kwenda. Kifuniko. Vijana tulioko hapa tuseme kifuniko. Kifuniko. Kifuniko chako ni nini ambacho sio cha Roho wa Mungu? Wakati mwingine kifuniko chako ni kwenye praise. Unaimba, sina ugomvi na praise ya hapa, haleluya, msije mkanukuu vibaya. Lakini wanajifunikiaga humo. Kwenye kwaya wanajifunikia humo. Kwenye vikundi wanajifunikia humo. Lakini sio kifuniko cha Roho wa Mungu. Isaya anasema ole. Ole manake ni laana. Heri manake ni baraka. Haleluya. Ni maombi yangu jioni ya leo, vijana tulioko mahali hapa tuweze kuvaa kifuniko kilicho cha Roho wa Mungu. Vaa kifuniko cha Roho wa Mungu, utapona. Utapona na laana, utapona na magonjwa, utapona na maumivu ya moyo. Lakini tu sio vijana, habari ya siri, hata wanafamilia tunafichiana mambo. Unakuta baba na mambo yake, mama hajui. Hajui. Una nyumba ngapi? Hajui. Una kiwanja wapi? Hajui. Una shilingi ngapi? Hajui. Kila kitu hajui. Siri. Kiwaambia wanawake bwana, mwisho wa siku, na kwa sababu hatujuagi, hata mimi sijui naondoka kwa staili gani. Nikishaondoka huku nyuma, hata watoto wako wanapata shida kwa sababu hawajui viko wapi, watafute wapi, waende wapi. Wamama na sisi tuna siri zetu. Siri. Haleluya. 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 Tunapokaa pamoja, nia ya Mungu kutuweka pamoja kama wanafamilia ni kuweza kushare mambo pamoja, kuweza kushikamana, kuweza kushirikiana, kuweza kubebana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ujue kuna shida ya siri. Angalia, inawezekana baba hata hajui password ya simu ya mke wake, na mke naye hajui hata password ya simu ya mwenzake. Haiko hapa, lakini najua huko duniani ipo kabisa. Hivi mimi ni mke wako, wewe ni mume wangu, kuna shida gani nisijue password ya simu yako? Kuna shida gani? Hiyo siri ya simu tu sijui, nitajua hata huko benki una shilingi ngapi? Familia, haleluya. Wana familia, haleluya. Usiri uliopitiliza, usiri uliopitiliza uko kila mahali.
Vijana wana siri zao, mabinti wana siri zao, wamama wana siri zao, wababa wana siri zao, lakini tunaitwa eti ni wanafamilia. Mchungaji, ninashindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe huru. Amen. Tuwe. Maisha ni mafupi sana. Jifunze kuwa wazi kwa mwenzako. Vijana, kuweni wazi kwa wazazi wenu. Hakuna mzazi ambaye anaweza akawa anamtakia mtoto wake mabaya hata siku moja. Hayupo. Na kama yupo ni wachache. Siwezi nikakushauri vibaya wewe kama mwanangu niliyekuzaa. Labda mchawi. Haleluya. Siwezi. Lakini utakuta yuko radhi ashaurike na kijana mwenzake huko nje na washauriane vitu vya ajabu atavifanya kuliko sijui. Lakini wewe mzazi ukiongea, network haishiki. Mungu atuponye. Mungu atuponye. Mungu atuponye. Yeremia 33, ninakwenda kumaliza. Ule mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Anayejua siri ya moyo wa mtu ni Mungu peke yake. Haleluya. Anayejua siri ya moyo wa mtu ni Mungu peke yake. Na tusipojua kwenda kwa Mungu na kumchokonoa kwa maombi na kumlilia kwa maombi na kumsihi Baba kwa maombi kwamba ninaomba unifungulie siri iliyo ndani ya huyu mtoto. Unaweza ukakaa na mtoto ukafikiri unaye ni mwenzako, kumbe siye. Unaweza ukawa uko na mke na mume ukafikiri niko na mwenzangu, kumbe hayuko. Kwa siri alishaamua kukuacha. Kwa siri alishaamua kukutenga. Kwa siri alishakukataa. Yusufu aliamua kwa siri moyoni. Unabaki kuuliza, mbona zamani ulikuwa unanipa pesa? Mbona matumizi yalikuwa yanaenda vizuri? Mbona ulikuwa unalipia watoto ada? Nini kinaendelea? Kwa siri. Kwa siri. Baba yuko Dodoma, mama yuko Dar es Salaam. Mbona ulikuwa unanipigiaga simu siku hizi? Mbona sasa hivi mpaka mimi ndo nikupigie simu? Kwa siri. Haleluya. Haleluya. Siko kugombanisha watu, lakini neno la Mungu linasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Yako mambo yaliyoko ndani ya mwenzako, haijalishi umekaa naye miaka 50, kuna mambo ambayo huyajui. Haijalishi, kuna mambo ambayo huyajui ndani ya mtoto wako. Nataka nikwambie baba, mama ulioko hapa, tumezaa mwili tu, roho ina siri ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni watoto wetu, lakini tumezaa miili tu ndo tulipata. Siri ya moyo wa mtu anayejua ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana unaweza kuwa mmezaa watoto 4 5, lakini anayekumbuka wazazi ni mmoja. Wewe angalia hata kule kwenu, mtu mzima mwenzangu, mmezaliwa wangapi? Nani anayekumbuka wazazi? Ni kweli wote huwa ikifika majira fulani mnatuma hela wote? Hiyo familia itakuwa ina neema. Utakuta ni mtu mmoja au wawili kati ya watoto 10, kati ya watoto 8 wanaokumbuka kutuma hata hela ya sukari. Sio kwamba hawakutoka kwenye matumbo na viuno vya wazazi wao, lakini moyo, nani awezaye kujua? Nani awezaye kujua? Anasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Inawezekana uko mahali hapa ni mzazi ambaye unalea mtoto peke yako au watoto peke yako. Na inafika mahali unasema heri wenye waume, heri aliyeolewa. Au ni mama mjane, unasema bora baba yao angekuwepo. Yuko Baba wa mbinguni. Haleluya. Yuko Baba wa mbinguni ambaye anasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Kuna mambo nataka nikuonyeshe, lakini niite. Bwana Yesu atusaidie kujua namna ya kuingia mbele za Mungu na kumsihi Mungu atufungulie mioyo. Unataka kujua nini kwa nani? Mwambie Bwana, kwa sababu anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Niombe praise team waweze kusogea wakati tunatoa sadaka, na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Tutaingia kwa toba kumsihi Mungu kwa maeneo ambayo tumekuwa tukilaumiana. Tumeishi kwa lawama, lawama za siri, lawama za wazi. Tumelaumiana, tumelaumiana. Tutaenda kumwambia Mungu aturehemu, kwa sababu lawama hizo zimesogea, zimeenda mpaka kwa watoto na zimesababisha kutokuwa na uwepo wa Mungu katikati ya familia zetu. Lakini tutaenda kumwambia Mungu kwa habari ya usiri uliokithiri. Yaani hiyo utaongea wewe mwenyewe na Mungu wako. Alafu tutaombeana mambo mengine. Karibu.
Karibuni tutoe sadaka.
Moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu, kila mara, kila saa, niwe nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu.
Funika macho yako, nyosha mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Tasema nyuma yangu maneno haya ya ukiri. Seme, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu, ninasogea mbele zako
kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu,
Nasogea mbele zako kwa moyo wa toba, kwa moyo wa unyenyekevu.
kwa moyo wa toba, kwa moyo wa unyenyekevu. Ninaomba rehema, ninaomba toba,
Ninaomba rehema,
naomba toba, naomba msamaha
ninaomba msamaha mbele za kiti chako cha rehema.
mbele za kiti chako cha rehema.
Nimekutenda dhambi, nimekukosea,
nimekutenda dhambi,
Nimekukosea.
nimelisikia neno lako, nimejitambua ndani ya moyo wangu, nimekutenda dhambi.
nimelisikia neno lako, nimelitambua ndani ya moyo wangu, nimekutenda dhambi, nisamehe Bwana, nihurumie kabisa kwa damu yako ya thamani.
Unisamehe e Bwana, unihurumie kabisa kwa damu yako ya thamani. Niko chini ya miguu yako, ninaomba rehema kwa ajili ya malalamiko na manunguniko niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu, ambayo yameleta majeraha, ambayo yameleta maumivu, ambayo yameleta anguko katika familia yangu.
Niko chini ya miguu yako, ninaomba rehema kwa ajili ya malalamiko na manunguniko niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu, ambayo alileta majeraha, ambayo yalileta maumivu, ambayo yameleta anguko katika familia yangu.
Ninaomba rehema, ninaomba toba.
Ninaomba rehema, ninaomba toba.
Malalamiko yoyote, lalamiko lolote nililoinua dhidi ya mwenzangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Malalamiko yoyote, lalamiko lolote nililoinua dhidi ya mwenzangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, naomba msamaha.
Nimejua kabisa nia yako e Bwana kunipa familia ni ili nikae katika kukucha wewe, katika kukuabudu wewe, katika kukutukuza wewe.
Nimejua kabisa nia yako e Bwana ni kunipa familia, ni ili nikae katika kukucha wewe, katika kukuabudu wewe, katika kukutukuza wewe.
Nia yako e Bwana ni ili kutubariki, ni ili kutuinua.
Nia yako e Bwana ni kubariki, ni kutuinua.
Nia yako e Bwana ni ili kututendea yaliyo mema.
Nia yako e Bwana ili kutenda yaliyo mema.
Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa kwenda kinyume na nia yako, kwa kwenda kinyume na kusudi lako.
Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa kwenda kinyume na nia yako, kwa kwenda kinyume na kusudi lako.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa damu yako ya thamani.
Ninaomba unirehemu, naomba unirehemu kwa damu yako ya thamani.
Ninanyenyekea kwako, wewe ujuae siri za mioyo yetu.
Ninanyenyekea kwako, wewe ujuaye siri za mioyo yetu.
Ninaomba e Bwana kwa ajili ya yale mambo yale ya siri yaliyo ndani ya moyo wangu ambayo hakuna mwingine anayoyajua, yale maneno magumu ya siri ambayo nimekuwa nikiyasema ndani ya moyo wangu, yale maneno ambayo niliyakusudia yaliyo mabaya ambayo yangeweza kuangamiza hata familia yangu.
Ninaomba e Bwana kwa ajili ya yale mambo yale ya siri yaliyo ndani ya moyo wangu ambayo hakuna mwingine anayeyajua, yale maneno magumu ya siri ambayo nimekuwa nikiyasema ndani ya moyo wangu, yale maneno ambayo niliyakusudia yaliyo mabaya ambayo yangeweza kuangamiza hata familia yangu.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Ninaomba rehema, naomba toba, naomba msamaha.
Uiachilie damu yako, uiachilie damu yako inayonena mema ipite ndani yangu ili kuniponya mimi na familia yangu kwa damu ya Yesu.
Jiachilie damu yako, uiachilie damu yako inayonena mema, inene ndani yangu ili kuniponya mimi na familia yangu kwa damu ya Yesu.
Neno lako linasema nikuite nao utaitika, nao utaniambia mambo makubwa na magumu nisiyoyajua.
Neno lako linasema nikuite, nao utaitika, nao utaniambia mambo magumu
Ni kweli kabisa, yako mambo ambayo siyajui, wala ukweli wake wala undani wake, yamekuwa na maswali ndani ya moyo wangu, wala sina majibu.
nisiyoyajua. Ni kweli kabisa, yako mambo ambayo siyajui, wala ukweli wake wala undani wake, yamekuwa na maswali ndani ya moyo wangu, wala sina majibu.
Na wakati mwingine tumekuwa na vikao na mijadala mirefu na nimekosa majibu.
Wakati mwingine nimekuwa na vikao na mijadala mirefu katika kukosa majibu.
Leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nasogea kwako Baba wa rehema, wewe uliye mwanzilishi wa familia, nasogea kwako kwa damu ya Yesu.
Leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nasogea kwako Baba wa rehema, wewe uliye mwanzilishi wa familia, nasogea kwako kwa damu ya Yesu.
Ninaomba e Bwana uniambie, ninakuita, ninakuita e Bwana, nakuita e Bwana kwa ajili ya familia yangu, yale mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo hayana majibu, nakuita Bwana unifunulie, uniambie, unipe jibu.
Ninaomba e Bwana uniambie, ninakuita, ninakuita e Bwana, nakuita e Bwana kwa ajili ya familia yangu, yale mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo hayana majibu, nakuita Bwana unifunulie, uniambie, unipe jibu.
Ninaomba e Bwana uniambie jioni ya leo maisha yangu, uniambie kwa habari ya mwenzangu, uniambie kwa habari ya watoto, uniambie kwa habari ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba e Bwana uniambie jioni ya leo maisha yangu, uniambie kwa habari ya mwenzangu, uniambie watoto wangu, uniambie kwa habari ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, usinifiche jambo hili, usinifiche jambo hili, kwa kuwa nahitaji kuwa na furaha yako, nahitaji kuona amani yako, nahitaji kuona nguvu yako ndani ya familia yangu.
E Bwana Yesu, usinifiche, usinifiche jambo hili, kwa kuwa nahitaji kuwa na furaha yako, nahitaji kuona amani yako, nahitaji kuona nguvu yako ndani ya familia yangu.
Pamekuwa na vita, pamekuwa na ukimya, hakuna ibada, moyo wa ibada umetoweka.
Pamekuwa na vita, pamekuwa na ukimya, hakuna ibada, moyo wa ibada Toweka kwa sababu ya manunguniko, ya malalamiko, ya maneno ya kurushiana, maneno makali yaliyokuwa yanapita yamesababisha tumeshindwa kusimama na kuona baraka zako.
Kwa sababu ya manunguniko, ya malalamiko, ya maneno ya kurushiana, maneno makali yaliyokuwa yanapita yamesababisha tumeshindwa kusimama na kuziona baraka zako. Tunakuja kwa toba kama wanafamilia, tunaomba rehema, tunaomba toba.
Tunakuja kwa toba kama wanafamilia, tunaomba rehema, tunaomba toba.
Tusamehe Mungu wetu, tusamehe Bwana mahali ambako tumetoka nje ya kusudi, tumetoka nje ya kusudi, tumetoka nje ya kusudi, tukafanya mambo yetu wenyewe, tukajitenga na pendo lako, tukajitenga na nguvu zako, tukajitenga na mapenzi yako.
Tusamee Bwana, tusamee Bwana mahali ambapo tumetoka nje ya kusudi, tunatoka nje ya kusudi, tumetoka nje ya kusudi, tunafanya mambo yetu wenyewe, tukajipenda na pendo lako, tukajipenda na nguvu zako, tukajitenga na mapenzi yako.
E Mungu wa rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunasogea kwako, tunaomba uturehemu sisi na watoto wetu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Ee Mungu wa rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunasogea kwako, tunaomba uturehemu sisi na watoto wetu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, waomba rehema kwa ajili ya uzao wa matumbo yetu na viuno vyetu, mara ambapo hatukuwaelekeza katika njia ipasayo.
Tunaomba rehema kwa ajili ya uzao wa matumbo yetu na viuno vyetu, mahali ambako hatukuwaelekeza katika njia ifaayo, katika njia ipasayo, kwa kuwa neno lako linasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Kwa maneno yenu, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Tunapoona watoto wetu wamebadilika, wamekuwa na mienendo ambayo haitupendezi sisi wala wewe Mungu uliye hai, tunagundua ya kwamba kuna mahali tumekosea, hatujawalea watoto wetu katika njia ipasayo, hatujawapa neno lako, hatujawafundisha kweli yako, hatujawatambulisha wewe Mungu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ndani ya mioyo yao.
Tunaomba watoto wetu wamebadilika, wamekuwa mienendo mibaya, haitupendezi sisi wala wewe Mungu uliye hai. Tunagundua ya kwamba kuna mahali tumekosea, hatujawalea watoto wetu katika njia ipasayo, hatujawapa neno lako.
Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Utusamehe e Bwana, utuhurumie sisi wazazi na familia zetu, tunaanguka chini ya miguu yako. Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana. Katika wingi wa hasira yako kumbuka rehema. Tumekuwa wa kweli e Mungu uliye hai, ya kwamba malalamiko na manunguniko yamesababisha mabaya kutokea ndani ya nyumba zetu. Tumekuwa na watoto wasio wasikivu, lakini ni kwa sababu ya msingi usio imara. Neno lako linasema kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mimi nikiwa ni msingi katika familia yangu, sijajenga imara kuta zangu, sijajenga imara watoto wangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nimekuwa mwepesi wa kunyoosha vidole, nimekuwa mwepesi wa kulalamika na kunungunika badala ya kusogea kwako. Mungu wa rehema, wewe unayenialika ukisema nikuite, nawe utaitika. Ukisema e Bwana tukuite, nawe utaitika. Tunakuja kwako jioni ya leo, ni sisi wanafamilia, tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Tumetambua ya kwamba tumekutenda dhambi, tumekukosea Bwana, ndio maana mambo haya tunayaona, maanguko ya watoto wetu, vijana wetu wamekuwa katika maeneo yasiyopendeza, wamekuwa na mienendo isiyopendeza. E Mungu turehemu, ni sisi msingi tumekosea, tumetenda dhambi, tumekosea, hatujawaonyesha njia. Watoto wetu wa kiume wanafanya mambo yasiyofaa na watoto wa kiume wenzao. Mungu turehemu, Mungu tusamehe. Watoto wetu wa kike wanafanya mambo yasiyofaa na watoto wenzao. E Mungu turehemu, e Mungu turehemu, utusamehe kabisa. Misingi yetu e Mungu ndiyo yenye shida, kuta zetu zimebomolewa, nawe umetangulia kusema mbele kwenye kitabu cha Yeremia, mauti inapandia madirishani, inatamani kuwakatilia mbali vijana na watoto wetu. Tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Tazama watoto wetu wamevaa vibandiko visivyo vya Roho wako, wamejichanganya kwenye mambo yasiyofaa. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Utuhurumie Mungu uliye hai, utuhurumie na watoto wetu, utuhurumie e Mungu wa rehema. Tuwapeleke wapi watoto wetu? Twende wapi Mungu wa huruma? Tunakuja kwako Bwana, umeelekeza kwenye kumbukumbu ya kwamba tuambie na watoto wetu, tuambie na wajukuu wetu. Mungu wa huruma, tuhurumie. Tumenyamaza kimya, tumekimbizana na mambo ya dunia, Mfalme, tunaomba rehema ndani ya mioyo yao, yamejaa mambo mengine. Neno lako halipo, neno lako halipo. Adui amepanda magugu, ni kwa kuwa tumelala. Neno lako linasema walipolala ndipo adui alipopanda magugu. Tunaona magugu katikati ya kizazi cha leo, tunaona magugu katikati ya familia, tunaona magugu katikati ya ndoa, tunaona magugu, tunaona magugu. E Mungu tuhurumie, e Mungu tusamehe. Tunakuja kwako, tunakuja kwako. Wewe ujuae siri, wewe ujuae yaliyo sirini, wewe unayetujua. Riko shaka ramasaya robo shekere mosaya ramasaka yantaraboshaka. Na nyenyekea kwako Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Hatuna pa kwenda, kwako tu ndiko kuna msaada, kwako tu ndiko kimbilio, kwako tu ndiko kuna njia. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba. Samehe Mungu liye hai, samehe Bwana. Waponye watoto wetu na madanguro, waponye watoto wetu na madawa ya kulevya, waponye watoto wetu, waponye e Bwana, waponye watoto wetu. Tunawaleta kwako, ni taifa la kesho. Umeiweka familia kuwa sehemu ambayo inatengeneza mtu. Familia iliyo njema inatoa watoto walio wema, familia iliyo mbaya inatoa watoto walio wabaya. Tunaomba rehema Bwana. Familia ndiko anakotengenezwa mtu, familia ndiko anakotokea mtu, anajulikana duniani, anatokea kwenye familia, anatokea kwenye familia, anatokea kwenye familia. Ninaomba rehema Bwana, tunaomba toba kama wana familia. Tumeharibu mpango wako, tumeharibu kazi yako, tumeharibu kizazi chako. Uturehemu kwa damu yako, utuoshe kwa damu yako. Waponye watoto wetu, waponye watoto wetu, waponye watoto wetu, waponye watoto wetu na roho za tamaa na kila namna ya ubaya. Waponye watoto wetu kwa damu yako ya rehema. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa wanafamilia walioinukiana na kuwekeana mambo ya siri ndani ya mioyo yao, wanatenda mambo yasiyofaa. Wewe Mungu unachungulia, unaona kutoka mbinguni. Ukweli wa baba huyu unaujua, ukweli wa mama huyu unaujua. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Rehemu Mungu liye hai, rehemu Bwana wa mabwana, kwa ajili ya vifuniko vya uovu vilivyosimama ndani ya familia, vifuniko vya uovu vilivyosimama katikati ya wanandoa, vifuniko vya uovu, vifuniko vya uovu. E Bwana unasema ole, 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 ole. Unasema ole. Mungu wetu unasema ole. Wewe unasema ole. Nasi tunaomba rehema, kwa kuwa ole ni laana, ole ni laana, laana. Tunaomba utuepushe na laana na vifuniko vya siri vilivyo ndani ya kina mama, vifuniko vya siri vilivyo ndani ya mabinti, vifuniko vya siri vilivyo ndani ya mababa. Oh, robo shaka ramasaya, robo shekere bosaya, riko shekere mosaya, huria mashandara bosaya, rika shakara bosaya. Wewe ni wa rehema Bwana, wewe ni wa rehema Bwana. Katika wingi wa hasira yako kumbuka rehema. Sifa yako ni kugairi mabaya. Samehe familia hii waliofanyiana mambo ya ukatili, waliojibizana kwa ubaya, waliofika mahali pa kutalakiana, waliofika mahali pa kuachana. Wengine wako ndani ya nyumba moja lakini wanakaa vyumba tofauti tofauti. Nini kimetokea? Lawama. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Wameinukiana, wameneneana mabaya, wamedhaniana. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Utusamehe Bwana. Wakati mwingine ni jeuri yetu, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya hali tulizo nazo, tukasahau ya kwamba mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Tulikuja hatuna kitu. Oh, Ayubu anasema nilikuja sina kitu na nitaondoka sina kitu. E Mungu, tukumbushe ya kwamba iko siku tutarudi kwako, na kwako tutatoa hesabu ya vile ulivyotupa, ya wale uliotupa, kuweza kuwalea, kuweza kuwafundisha, kuweza kukaa nao. E Mungu turehemu, e Mungu turehemu, e Mungu turehemu, e Mungu turehemu. Tulipotenda mabaya Kwa wale ambao tunakaa nao katika familia zetu, wengine ni watoto wa ndugu zetu, wengine ni watoto wa jamaa zetu, tunawatendea mambo ya ukatili, wengine ni wajakazi, wafanyakazi, wasaidizi wa ndani, tunawatendea mambo mabaya. Wanafamilia, tunakuja kwako kwa toba, utusamehe Bwana, utuhurumie Mungu uliye hai. Wako wanaotendewa mambo mabaya ndani ya familia, hawajui waende wapi, hawajui wapate wapi haki zao. Twaja kwako Mungu wa rehema, uturehemu kabisa. Robo sharabosaya ripo shekeremosiria masaya uria mashakarabosia uria masaka yanta rabosheke uria masaka yanta. Hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako, hiyo damu yako na ipite, ipite, ipite. Ponya familia zetu, ponya familia zetu, ponya familia zetu, ponya familia zetu, ponya familia zetu. Yako magonjwa yameingia ndani ya familia na lawama imeingia, wamepata magonjwa ambayo wamelaumiana, kila mmoja anamlaumu mwenzake. E Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. E Bwana, ukatuponye, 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 ukatuponye na magonjwa, na magonjwa, ukatuponye, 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 ukatuponye. E Bwana, kwamba yamesababishwa na nani, tunaachilia, tunasamehe, tunakuja kwako Mungu tuponyaye, ukaachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ribo shakarabasaya. E Mungu aliye hai, oh rimo shakarabasaya, tunawakumbuka na watoto wetu walioko mashuleni, walioko vyuoni, walioko sehemu mbalimbali, walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, walioko mbali na wazazi wao. Ni kweli Bwana, wako mbali na wazazi, lakini hawako mbali na wewe. Nauliza wema wako juu yao, nauliza ulinzi wako juu yao, ukawatetee na kuwapigania, ukawakinge na kila aina ya ubaya, ukawafundishe njia yako e Bwana, waepushe na marafiki wabaya, waepushe na taarifa mbaya, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu, asante Bwana, asante Yesu, umetusamehe, umetuhurumia, umetuponya, umetufungua. Jina lako na litukuzwe, uweza wako ni wa milele, mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Asante Jehova, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante mfalme wa wafalme, asante Jehova, asante mwaminifu, asante wa rehema, asante wa huruma, asante, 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 asante.
Mpigie Yesu makofi mengi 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 kwa Yesu. Oh, mrudishie Mungu sifa na utukufu. Mwambie Mungu nakushukuru, umelituma neno limeniponya. Piga mengi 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 kwa Bwana Yesu. Amina. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Wangapi wamebarikiwa? Amina. Sifa na heshima na utukufu kwa nani? Haleluya. Amina. Basi ni wakati mzuri tunaenda kuahirisha kipindi chetu, hatuahirishi baraka. Tunaomba baba mchungaji uje ututakie baraka, na kama kuna mtu ambaye hajatoa sadaka, basi ninaomba asiondoke na sadaka. Kama kuna mtu ambaye hajatoa sadaka, aje atoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Mungu aliye hai.
Haleluya.
Amini kwamba ulichoomba Mungu amejibu. Haleluya. Ninawashukuru sana wanafamilia kwa kuitikia wito wa maombi siku ya leo. Na kabla hatujamaliza, nitoe matangazo machache. Nishukuru mwalimu wetu kwa namna ambavyo Mungu amemtumia uongozi wa wanawake kuandaa jambo hili. Kesho kina mama wataendelea na semina.
Ijumaa tutaendelea na maombi. Ijumaa tutaendelea na maombi ya familia. Tutaungana na Watanzania wote kupitia Upendo TV, Rabi TV na Upendo Radio na YouTube channel yetu. Kwa hiyo mwalike na ndugu yako, rafiki zako, familia zinazokuhusu kwamba Ijumaa kipindi cha maombi na maombezi, waungane nasi katika maombi. Utafanya jambo la maana sana. Aliyoko Dar es Salaam muite. Maombi haya ni muhimu mno. Kama kuna maombi tumeomba muhimu ni maombi tuliyoomba siku ya leo. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuomba mpaka kwenye nyumba zetu kumekuwa na ibada, mpaka Bwana ametukuzwa na tumekuwa na kizazi ambacho kinamcha Mungu, kizazi ambacho kitaitikisa dunia katika kumjua Bwana. Haleluya! Shangilie Mungu aliye hai. Ninaomba tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Unaweza ukasikiliza tena haya mafundisho kwenye YouTube channel KKKT Mbezi Beach. Unaweza ukafuatilia, ukasikiliza, ukatazama, ukatazama mpaka umeendelea kuimarika kiroho. Barikiwe mtu wa Mungu, familia yako iwe na amani na Mungu akaonekane kwenye maisha yako. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Uende nasi, oh, uende nasi, oh, uende nasi, Shukuru Bwana, uende nasi,
Uende nasi, oh, uende nasi, oh, uende nasi, twashukuru.
uende nasi,
Uende nasi, oh, uende nasi, oh, uende nasi, twashukuru.
uende nasi Bwana, uende nasi, oh, uende nasi, twashukuru Bwana, uende nasi
Uende nasi, oh, uende nasi, oh, uende nasi, twashukuru.
Bwana, uende nasi,
Uende nasi, oh, uende nasi, oh, uende nasi, twashukuru.
twashukuru
Twashukuru Yesu, twashukuru sana e Yesu, twashukuru Yesu, twashukuru.
Bwana,
Twashukuru Yesu, twashukuru sana e Yesu, twashukuru Yesu,
Yesu,